Mbona ghafla ndugu yangu?
Shamimu, nashindwa kuelewa.
Au ana pressure?
Ngoja kwanza tumpepee tuone. Hebu subiri kwanza.
Mage, Mage mpepee kwanza basi. Nishachanganyikiwa Mage.
Mungu anakusaidia. Hebu ngoja kwanza.
Nahema sana. Naogopa.
Shamimu, bado sielewi. Twende kwanza kumpepee. Tumpepee kwanza.
Ah, unanitisha basi niambie kuna nini?
Tumpepee kwanza mara mwisho kwanza tuone.
Kwanza naema.
Tumpepee kwanza. Subiri kwanza.
Mpaka natoka jasho. Haki ya Mungu.
Shamimu, huyu mtu hapumui. Hapumui. Hapumui kabisa.
Tulia basi unieleweshe vizuri, mimi sielewi ujue.
Hapumui.
Nini?
Hapumui.
Mtu endelee kumpepea bwana.
Hapumui Shamimu, huyu hapumui.
Tumpepee bwana.
Shamimu, unaniamini uniamini?
Nakuamini, tumpepee kwanza.
Nimekwambia hapumui huyu. Mimi hapa mzigo hakuna, huu mzigo umekata.
Mage. Hapana, sio kweli.
Haisui anakuambia, sio kawaida.
Nakwambia mimi. Hebu subiri.
Hata mapigo ya moyo hayaendi mbio. Mama yangu.
Mage.
Bwana ogopa mimi.
Tumeua. Mage tumeua.
Wewe.
Mama.
Tumeua tumwekea sumu. Kanaogopa.
Tuondoke. Naomba.
Ila sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Hapa sisi hatupajui, mhudumu hatujui sisi, hatujaandika pale majina yetu. Jina la kwake yeye hanapajua yeye. Hapa cha msingi kubomoka tuondoke. La sivyo tukikamatwa tunaenda kufia jela.
Mage.
Mpaka naogopa, naona hata sielewi. Mbona naona mshangao? Hebu kwanza urudie tena mara ya mwisho kwanza.
We. Oh. We.
Unaona mwili wote mwepesi.
Mage. Mage. Nini sasa?
Mimi mtondoke. Mimi mtondoke.
Tuondoke. Mage hapana. Usiondoke. Mpepe msaidie.
Baki peke yako. Baki peke yako, naondoka.
Msaidie Mage. Wewe. Hapana. Naondoka. Naondoka.
Ui. Allah Akbar. Maana nikaona kwanza nikajimwagie maji kidogo. Maana nilikuwa zile nguo zinanibana hatari. Hapa sasa najiona mwepesi.
Haya, niambie.
Lakini yote kwa yote nikushukuru. Na bado nitaendelea kusema ule msemo wangu kwamba nashukuru. Yaani unaona thamani yangu na kila siku nazidi kuionyesha thamani yangu iko wapi. Mimi asante sana kwa kunisaidia kurudiana tena na Mkango.
Yaani hata usijali ndugu yangu. Hakuna kitu ninachokiomba kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Ifike wakati wewe na Mkango muoane. Yaani muwe katika ndoa kama mimi nilivyokuwa kwenye ndoa.
Tuseme tu inshallah, maana Mungu ndo anayepanga.
Lakini vipi unavyo?
Tatizo lako umependa pasipopendeka, na ukiacha penzi la dhati likiteketea. Sasa nakuamuru, nenda kwa Kibena ili uweze kumsaidia. Utakapokutanisha mboni zake na za kwako wewe, atapona kabisa. Lakini kabla ya wewe kwenda kwa Kibena, na kutuma sasa hivi, nenda kwa mkwe wako ili uweze kumuona mume mwenzio kwa mkwe wako Madebe.
Mume mwenzangu? Mganga, mbona mimi sikuelewi? Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Hauwezi kunielewa. Hauwezi kunielewa sababu fikra yako imekuwa ndogo. Mke wako ameolewa na wanaume wawili. Ameolewa na wanaume wawili. Tena anahudumia kwa nyakati tofauti tofauti, siku tatu tatu. Kwako anakaa siku tatu na kwa mwanaume mwenzio anakaa siku tatu. Tumeshazoea kwa sisi wanaume kuishi matara. Hata Mungu ameagiza tunatakiwa tuoe wake wanne. Lakini wewe mke wako ameolewa na wanaume wawili. Ameshangaza ulimwengu. Ameshangaza wanawake wenzie. Ndio maana nakuruhusu sasa hivi. Nenda kwa mke wako. Nenda kwa Madebe ili uweze kumuona mume mwenzio amekaa. Aibu. Mimi siwezi nikakuongopea ndugu yangu. Ni mtu ambaye ukipata wewe nimepata mimi. Nikipata ukienda kule usipomkuta, haki ya Mungu na hapa nikifa wewe usinizike.
Zena huyo?
Mzee Madebe, shikamoo.
Marahaba. Unaona?
Wewe sio Mbinga wewe?
Ndo mimi.